Kwa nini Roho Mtakatifu anatajwa kama muhuri? Muhuri unawakilisha mambo makubwa mawili. Mambo makubwa mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, muhuri unawakilisha kitu kinaitwa ownership. Ownership au kwa maana ya umiliki. Kitu kilichogongwa muhuri ni mali ya yule aliyekigonga muhuri. Wangapi wamewahi kwenda benki? Ukiweka pesa yako benki, kama yule mhasibu asipokugongea muhuri, ukienda kudai ile pesa hautaipata. Maana ile risiti inakuwa authorized, inakuwa mali ya ile benki ikiwa na muhuri. Kwa hiyo muhuri unawakilisha kwamba wote waliogongwa muhuri wa Roho Mtakatifu ni mali ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema yeyote asiye na Roho wa Kristo huyo si wake. Yeyote asiye na Roho si wake. Na ndio maana anasema, anawapigia yule malaika, anawapigia kelele wale malaika wanne waliopewa uwezo wa kuidhuru nchi, wa kuiharibu nchi na bahari na miti. Anasema tafadhali simameni kwanza, msiizuru nchi mpaka tutakapopita na kuwapiga chapa watumwa wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Alafu Ezekiel anasema, nami nalisikia mtu akisema, piteni nyuma yao, waueni kabisa wanawake, wanaume, wazee, mpaka watoto wachanga, msiwahurumie wote wasio na chapa. Na cha kwanza, sababu ya kupigwa chapa walisema ni wale ambao wanaugua kwa sababu ya maovu. Sasa huwezi kuugua kwa sababu ya maovu kama huna moto wa Roho Mtakatifu. Na nimewaambia moto wa Roho Mtakatifu unawakilisha wivu, kuugua kwa sababu ya dhambi. Na Mungu anapoona unaugua, manake lazima akupige chapa. Uwe mali yake, uwe wake. Haleluya, uwe wake. Kama kuna mtu ananielewa, punga mkono namna hii. Haleluya. Maana ya pili ya Roho Mtakatifu, naenda speed. Mungu atakuja kunijalia neema wakati mwingine. Maana ya pili ya muhuri, muhuri unawakilisha ulinzi, security. Unawakilisha nini? Ulinzi. Anasema piteni, waueni wote wasio na chapa, wasio na muhuri, ila msiwakaribie. Ukijazwa Roho Mtakatifu, pepo hatakaribia, mauti haitakaribia, laana haitakaribia, balaa haitakaribia, wachawi hawatakaribia, wanga hawatakaribia, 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 hawatakaribia. Usiposema amen na matatizo, piga kelele amen. Anasema msiwakaribie. Wangapi natamani na wanaona umuhimu wa Roho wa Bwana. Na kuna ujinga fulani huko kwenye makanisa yetu sasa haya wa kusema mimi nilijazwa Roho Mtakatifu mwaka 982. Huo ni ujinga. Roho Mtakatifu uliyejazwa mwaka huu au mwaka jana hakusaidii. Unapaswa ujazwe Roho kila siku. Na ndio maana Paulo anasema msilewe kwa pombe bali mjazwe Roho. Kwa nini anafananisha kujazwa Roho na sawasawa na kulewa pombe? Hivi mlevi pombe aliyokunywa jana inamsaidia leo? Mlevi sana anahudhuria kilabuni kila siku. Lakini wewe kanisani unahudhuria mara moja kwa, huwezi kwenda mbinguni, ni ngumu sana. Kujazwa Roho ni kila siku. Mlevi amekunywa gongo akalala jana, amelala na hangover. Anaamka asubuhi lazima aende kwanza kwa mama Kayai akazibue kwanza, ndio mambo yaende. Leo kuna Wakristo wanalala bila hata kuomba, wanaamka wanaenda kazini bila hata maombi. Hatari, hatari, hatari! Na maombi hayo yenyewe anayoomba, maombi ya Kiswahili, maombi ambayo hayana roho, maombi yanayoangusha nguvu za giza ni maombi yanayoombwa katika Roho Mtakatifu.